Omba usifate video bure, anza kujiabonner, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, partage video itasaidia mtu. MONUSCO na condamner mauaji ya baadhi fenalo yenye napita mu territoire ya Lubero maeneo mbalimbali yenye imeua à peu près 52 personnes. MONUSCO inalaani sana, inasema tunalaani sana avec force mauaji ya population yenye imefanyika. Donc hii MONUSCO banaita mission kama ya stabilisation ya Congo, mission ya stabilisation ya Congo inalaani ama inacondamner mauaji ya 56 personnes yenye nakufa mu territoire ya Lubero, mwa hii maeneo yenye tumeona hii siku mbili tatu, mauaji yenye imefanyika Lubero na Beni, njo wanasema bana condamner sana ile mauaji yenye imepita ya 56 civile mu Beni na Lubero, na banasema kama batarenforcer appui ya service ya sécurité. Sometime vitu venye viko napita ndani ya nchi uko nawaza kama ni comédie njo uko nachezeka wala ni nini. Eske hii MONUSCO inaweza kuwa naongea hii matope ya hivi? Si hii ni matope tu, donc ni kucheza na bakongole kabisa. Njo hivi vitu vyetu tuko nasema hivi, njo vitu tuko nasema kila siku, sababu aba batu baisha tujua sie tuko balashe, njo kila bale benye biko nakuya bako naongea ongea, donc akitaka kuongea naongea tu, sababu ana bakongole abafanyake kitu. Aba batu biko naua batu mumecho yabo, bo biko tu pale kubana mafoto kupeleka kunani ku rapport Mapping. Ile rapport Mapping tangia balanza kuisema inatusaidia nini? Rapport Mapping inasaidia nini ndani ya Kongo? Angalia mission, banasema ni mission ya stabilisation, haiko mission ya observation, hapana. Stabilisation pia bali bapatiaka nini ya kuintervenir wakati yenyewe shida inatokea, banaweza kuintervenir. Muniambie wapi kwenye mulishakaona hii MONUSCO ina intervenir? Bana uwa batu hivi na bo biko hivi bako na bana tu mafoto banafichama ndani ya nini ya lupango yabo au ndani ya magari yabo. Hawa batu wenye bamekufa, kuna kufa watu hapa sasa hivi ba mingi sana. Komanda information kona circuler na waza, tumeona mtoto u petit petit mwenye balibaniwaka hapa siku zinapita, kuna sema kama basoda no, armes zenye zinaenda kwa baada final zinatoka kwa MONUSCO. Tufate kwa tena video ya mtoto tusikilize.
Unafika mbalabala.
Eh.
Sasa ulifika sasa mubalabala ndiye
Sasa nifika balabala nenda tena nenda tena nenda kapale sini nzo nilikuta he nguo nalogota na lupandalo ingine nalogota monini 25,000.
unalokota mo 25,000 na ile 25,000 ndio ilikusaidia juu ya kunini ya kutembea.
Eh. Eh.
Sasa ulifika hapa Ndimu namna gani?
Ndimo netu nilikuwa nakuya.
Mm. Eske ushafika hapa Ndimu zamani?
Tulipitaka nzo na bamama na tunenda kule Bunia.
Mulipitaka na banani? Mulipitaka na bamama na muko naenda kule Bunia. Na mamako jina yake nani?
Odeti.
Odette. Odette nani?
Eh? Odeti Borive.
Odette Borive. Na jina babako nani?
Ewaka.
Ewaka. Eko na grade gani?
Eh? Iko nini? Iko sergeant.
Eko sergent. Eko muinite gani?
Yeye.
Ndiyo.
Sasa
Aujue.
Mm.
Anatumikia nini ile nini unité yabo iko fasi gani?
Iko kule Mutwanga.
Unité yabo iko Mutwanga. Njo kwenye bataillon yabo iko.
Eh.
Eske unaweza jua hata jina ya komanda wabo?
Komanda.
Aujue jina komanda wabo? Ah. Okay, sawa. Sawa ulikuwa pale kuna na ba ADF moya, balikuwa na masila gani na sila gani?
Balikuwa na sasa ile munatia palifi masila za mingi za mupya zilikuwa madepo abo za bie.
Na zilikuwa zinatoka wapi? Banani balikuwa nabaletea ile masila?
Ba MONUSCO.
Ba MONUSCO njo balikuwa nabaletea ile masila. Na balikuwa nafika kule namna gani bale bo ba MONUSCO?
Bo balikuwa na jishuki se wanasema wanakuwa napita walikuwa nazishukisha munini
Munini?
mwile nini ile nini inashukaka.
Hélicoptère.
Nini parachute wanazishukisha.
Balikuwa nabashukishia yo ku parachute.
Eh.
Donc sa hélicoptère iko napita njo parachute inashukisha ile nini mabitu.
Eh. Sasa helikopteri inakuwa na tourner pale pale niko nashukisha.
Sa hélicoptère iko na tourner pale na iko nashukisha.
Eh.
Wewe uliona mara ngapi gisi hélicoptère ya MONUSCO iko nashukisha ile ma?
Mie nilionaka tu mara mbili.
Uliona mara mbili gisi helikopteri ya MONUSCO iko nashukisha ma arme na masasi ya ku ADF.
Eh.
Sasa bo ba ADF wanapatiaka MONUSCO nini?
Siyuwe hawapatiake hata kitu.
ADF haipatiake MONUSCO kitu. Sasa MONUSCO gisi wewe unasikia bale ba ADF gisi walikuwa wanaongea bale ba komanda yenu ya ADF. Balikuwa wanasema MONUSCO iko nabasaidia juu ya nini?
Ba MONUSCO. MONUSCO na basaidia juu tu juu wanajuana. Jule nani anajuana, anajua ba MONUSCO.
Na ule komanda mwenye mlikuwa naye pale kwenye mlikuwa jina yake nani?
Jina yake siyue.
Au yeye jina yake?
Ulishafanya miezi ngapi kule kwa ADF?
Kule kwa DF. Nilifaa tu juma moya.
Juma moja.
Ulifanya tu juma moja kule.
Sikia gisi huyu mtoto uko nasema, huyu ni mtoto kidogo kabisa. Unataka kuniambia kama huyu mtoto mwenyewe analokotewa tu mbalabala, biko namuuliza bitu biko je? Unataka niambia kama mtoto anataka danganya? Mbone kama angekuwa kudanganya angesema vitu vingine. Anataya na gisi banaletaka arme, helikoptere inakuya banaishusha muparachute MONUSCO, helikoptere ya MONUSCO. Sasa hapa bako natuchezea tu mamichezo, kucheza kama michezo, kisha kualimenter mavita bopeke bopeke, banakuwa najifanya banakondane, banakuwaka hivi, biko naua batu, biko naona hivi. Ah, batafanya kitu apare mafoto ya kutia kuraporo mapingi njo mwisho. Si baliua batu hapa nini Komanda, baliua batu mingi hapa Komanda, biko hivi biko pale, balikuwa biko naona na batu benye baliuana, information inaanza tembea kama balitokea mulupango yabo. Unasema oh, vita itaisha. Vita itaisha aye? Vita itaisha aye ndugu yangu, wakati vita ya Kongo ni business? Vita itaisha je? Kongo ni shamba ya bibi yenye kila maimbwa, mapusi, mapanya yote inakuya tu kusomba kutoka ku Kongo inabeba kule kwabo. Huko kushamba bako nakuya kunini? Bangekuwa nakuya hata munjia ya mzuri ingekuwa bien, lakini muinjia ya kumwanga damu kila siku usiku na mchana njo njia ya mubaya sana yenyewe. Sijue kama hawa wanadamu wenzetu banakuwa biko na waza nini wakati banakuya biko na uwa bandugu yetu, biko na tuua huku Kongo juu bapate ile minerais, zile majiwe bende bazi transformer maisha yabo iwe mzuri kesho. Population iko nakufa huko, maorganisation iko nasaidia vita iendelee huku, na viongozi wetu ko nabo sasa njo yo wakati vita iko naendelea huko mumapori mumaintérieur, batu biko nakufa, bo biko sasa muaffaire ya bwizi, biko nafa détournement ya mamilione. Huyu anaiba autant, banamutia mu prison Makala 2 semaines, banamutosha, anasema anaenda tunziwa, binaishia kule. Huyu anaiba autant vile vile tunjoisha kwa mchezo. Donc biko nafanya maopération retour, anaiba kama ni 200 millions, après kuiba ile 200 millions anafanya opération retour kubenzake, basi anayaka batamufunga wiki mbili tatu, kisha batamulibérer. Unaya kama Mutamba njo mwenyewe alikuwa anakuya na système moya yenyewe iliogopesha hawa bamwizi, lakini sasa bakaona kama bamuingize na ye mukope bamusimbishe tushe, njo wenye balimwambia afanye vile vitu vyote, banamusimbisha tushe leo leo banamunyamazisha kimya. Après kumusimbisha tushe, ukiona leo gisi bako na mcheka ni hatari, na bako na musema bien bien kama alikuya mubaya, tulikuwa tuko namwambia unakuya na kivukutu kya mingi sana, utapola. Hii ni Kongo, biko nasema bien bien, banamuingiza mai bien bien. Unaya kama hapa mwa Kongo kuko ba maître kwa ile leta yetu, njo bale ba maître be unaonaka mukila président mwana kuyaka bo banakuwa ba ministre, bale ni ba grand maître ya bwizi, banayua calcul zote zenyewe, hata kama bakimufunga anayagisi atasema na bitaisha, sababu nchi ya Kongo justice inakuwaka tu ya bamaskini, justice ya batajiri haikuwake ndani ya Kongo. Na njo huko naona bile vitu vyote ile mabi yote konenda nafanyika na hakuna kenye kiko na hakuna kitu kiko nabadilika. Si hapa mkukufa tuna makelele, maproblème, mashida, tuko natumainia tuko na leta, kumbe hakuna yake kitu, batu biko nazidi mkufa tu, biko naangamia, shida ziko nazidi. Vraiment ni huruma sana. Hii vitu ya Kongo vitakuwa kusemesha mtu hata vitu vyenye kupasha kusema. Sasa twende kwa habari zingine, tuachane na hivi hapa mwizi. Général Major Eva Somo, gouverneur militaire wa Nord Kivu, anapatikana Lubero kule, anaenda kuangalia kama kuchunguza hali ya usalama. Najua sasa hivi batu wa société civile bako nalalamika sana, bako na Alerte l'État na FARDC, M23 iko na renforcer basoda ba mingi. Nawaza munaona video yenyewe mtu mwa alikamata na iko sijui kama ndani ya nyumba kama ilikuwa njolo ya mulima, inaonesha basoda ba mingi bako naenda. Donc banaenda ku renforcer kule. Sasa batu ya société civile na bengine ba mingi tu banalalamika sana, wanasema banduku, vita gisi hawa watu banaenda ku renforcer tu, mjue kama vita inatanza junjo gisi biko nafanya, banaletaka renfort juu ile renfort ipigane. Sasa gisi renfort inaenda nabo biko na lazima ya kwenda Kisangani kupitia njia ya Beni, njia ya Walikale ishashindikana. Unaweza munaona mavita yenyeko kule, bazalendo ababachie wakati banaona peut-être bapime njia ya nini ya Lubero Beni, baone kama batatobola. Bato ya Nangaa bako déterminés, banasema lazima bafike Kinshasa, bamtoshe Tshisekedi, abapende Tshisekedi kabisa, abakie pale. Masiku za Tshisekedi ni za kusabili, donc ni za kusabia kumikono, manake zinahesabiliwa hapa ku Noël, manake 12 mois batakulia Noël mu Kinshasa.
Agressée à l'est du pays injustement par le Rwanda, pays voisin de la République démocratique du Congo. Notre belle ville de Goma est occupée aujourd'hui par l'armée rwandaise, avec ses supplétifs le M23. Elle tue, massacre, viole nos mères et sœurs. Debout, jeunes et vieux, partout où vous êtes, levons-nous comme un seul homme pour combattre l'ennemi commun. Unissons-nous et bannissons dès à présent la haine, la traîtrise et l'hypocrisie pour ne jamais trahir le grand Congo. Congo nous légué par nos aïeux. Congo nous légué par Papa Simon Kimbangu, Joseph Kasavubu, Emery Patrice Lumumba et Mzee Laurent Désiré Kabila. En avant, jeunes compatriotes comme le Wazalendo, enrôlons-nous massivement dans l'armée nationale congolaise pour venger nos morts, nos blessés, nos mères et sœurs violées. Congolaises et Congolais, partout où vous êtes, soyez vigilants et dénoncez l'ennemi du Congo car c'est la vie ou la mort. Notre seul héritage, c'est le Congo que nous léguerons à notre postérité pour des siècles et des siècles. Au président rwandais Paul Kagame, nous savons que vous êtes la marionnette des grandes puissances qui vous utilisent pour couler le sang des innocents congolais. Mais sachez que le peuple congolais est debout pour vous combattre jusqu'au bout avec vos supplétifs le M23. Fabriqué de toutes pièces et aucun centimètre carré de sa superficie ne sera au grand jamais cédé au Rwanda, quoi qu'il en coûte. À la communauté internationale et aux grandes puissances mondiales, le grand Congo n'appartient qu'aux Congolais. Habitant dans la superficie de 2 345 410 km². Cessez de nous massacrer sauvagement en complicité avec votre marionnette, le président sanguinaire Paul Kagame du Rwanda, dans le seul but de piller nos minerais stratégiques, les coltans, les cobalts et autres, car c'est notre don de Dieu le Créateur. Bannissez votre grand complot de balkaniser la RDC au profit de vos intérêts égoïstes. À nos frères et sœurs de l'Est et particulièrement ceux de la ville de Goma, meurtrières avec des atrocités insupportables, nous sommes de cœur avec vous à travers nos prières et supplications. Restons sûrs et certains que vous retrouverez la paix par la grâce de Dieu miséricordieux. À bas l'impérialisme et le néocolonialisme. À bas l'esprit expansionniste du président rwandais Paul Kagame avec ses complices. À bas la balkanisation de la RDC, nous vaincrons. Message réalisé par le DP de l'EP Matondo, prononcé par l'élève Punabakana de la 6e année A. Je vous remercie.
Banduku, eske benye huyu mtoto uko nasema sie bakongole tunabifataka na tunabisikiaka bien hivi benye huyu mtoto uko nasema? Kwa kama discours, mimi naita discours, siite récitation wala vitu gani. Discours ya huyu mtoto sijui kama niseme nini banduku.
Ni vitu vyenyewe sometimes ukikala hivi unasikia machozi inatoka gisi nchi yetu iko natembea Grand Congo, nchi Kongo ya lokumu. Donc bitu venye humu mtoto kunasema bandugu kama bakongole banasikiaka kweli français isikuwe tu français ya kukua nafanya makalikile za bwizi, mkwe pia naelewa français. Donc inchi inaenda mubaya banduku. Bitu wewe mtoto kunasema bitu interpeller bakongole tuchanger mentalité banduku. Vita iko mubaya ndani ya inchi. Usiuzishe nchi yako juu ya pesa. Pesa utaikula itaisha. Batu wenye biko nakufa na ya tamaa yako batu banaangamia. Eske uko nafikiria wenjo mwenye utaishi milele? Na bale wenyewe biko natutishia maisha kila siku. Mtu aseme kidogo tutakuicha. Mtu aseme kidogo tutakushaka. Sasa pale kwenye mko na shakana, pere kuicha na kuua batu. Nini ya maana yenye mko napata? Apare zambi na kubeba damu ya batu kumikono. Laana ya damu ya batu inabanuka ako. Munanuka harufu ya mauaji, munanuka harufu ya laana, munanuka harufu ya badamu ya bakongole. Mwe mwende mkuwe na ichana tu, tutakuicha, tutakushaka, tutakuicha. Munishi, mwende na shaka batu. Pia mwende na icha batu. Kuicha kama kuicha ni sawa, lakini mujue tu kama damu ya bakongomani iko na banuka ako. Laana ya damu ya bakongomani munatembea nayo kubichwa yenu. Peut-être nyi hamujionake, peut-être wakati mnajiangalia hivi mnaona kama muko bien, lakini batu bebiko na mecho ya tatu biko na baona kama munatembea na laana, munatembea na damu, muko nanuka damu ya bakongomani. Batu benye muko na uwa juu ya mafaranga benye muko na beba, batu benye muko na uwa juu ya tamaa yenu na bwizi yenu yenye ilishabaingia paka mubongo. Batu benye muko na uwa ba innocent. Angalia video yenye iko na circuler, video yenye katoto kadogo kama ka miaka 4 kama ka miaka 5 kanaikala na muloko yake kama wa miaka 2, muloko yake alishamkufia kumigulu, baba alishakufa, mama alishakufa. Katoto ka miaka 5 kama 4 hakajue kama muloko wake alishakufa, kanaikala tu pale kiko na mgusagusa, kumbe muloko wake alishakufa mumigulu. Muko naona ile laana yenye muko na beba, mutaisamba wapi? Ile video iko mu groupe yetu banduku. Na habari ya ile groupe watu uko nauliza sana ile groupe ile ni chaîne yenye ko mu WhatsApp, haiko groupe size groupe zingine, sababu magroupe batu banendaka na beba beba manimero za batu, batu banendaka na beba nimero za batu. Sasa kusikilize batu njo tumetengeneza chaîne yenyewe. Hata kama mtu anaingia mule ndani ya ile chaîne, hautaona nimero ya mtu, hautaona nani ni nani, juu hautaona nani anaandika, hautaona nimero ya mtu na nimero ya admin hautaona. Iko tu chaîne sa vile ya YouTube. YouTube utaona tu nombre kama mtu kona batu 20 wala 50, mais hautabaona kama biko wapi. Njo vile ile chaîne iko. Sasa ile video iko ndani ya ile chaîne yetu yenye tuko naita groupe mu WhatsApp. Bandu mwende muone ile video. Ni video yenye weye muzazi unapasha kuikala, unasikia, unalia, unasema banduku tulifanya nini? Tulikosea nini ndani ya dunia juu tumérite problème ya hivi? Tumeteseka. Kongo imekuwa na maproblème ya kila aina. Katoto ka miaka 4 kako na muloko yake mwalisha mkufia kumigulu. Uniambi kale katoto kama Mungu atakasaidia kapate mtu wa moyo mwema akabebe akakomalishe. Wakati katakuwa naona ile video, munafikiria nyie benye muko na uwa batu, nyie bauaji, nyie basanguinaires, munafikiria kale katoto katakomala na esprit gani? Unaona kuko wakati ingine nye tuko na shangala bibatu, unasikia tu lumutu lunasimama lunaanza kuongea ongea matope, asema oh, one bale bafulani biko naongea maneno ya ubaguzi, biko naongea banasema kama banataua kama watu fulani. Kwa siku kidogo inapita, nimeona mtu mweko anafanya discours moja hivi apres kutoka kuua bakongomani, anaua batu, apres kuua batu anakuwa yeye wa kwanza kuanza kusema sema kumédia. Na hii njo hypocrisie yenye ko ndani ya Kongo. Batu biko nafaa bakisha uana bo peke banakimbia kumédia mbio mbio, banaanza kulalamika. Malgré ile discours yake bilikuya kujulikana tu kama bonjo wenye bameua batu. Unaona? Bako naua batu, na ukiangalia maneno bako naongea ni maneno ya kukandamiza, manake unaona mtu ko naongea utawazia kuna raison, donc iko naongea comme si yenjo mwenye ko ya droit, Iko naongea comme si yenjo mwenye iko mkongomani zaidi sana kushindia bengine. Donc kweli unaangalia kama huu mtu harufu ya damu ya wakongomani iko na munuka kukichwa, mwili wake wote unanuka damu. Pata faida gani kabisa kuwa naua batu bure? Kwa nini mavita yenu hamwezi kupigana, mufatane na basolda, mupigane, muache baraia, muache basivile, batu ya batu ba innocent, eh? Innocent wa batu analamuka anaenda kulimia batoto yake kashamba juu asaidie batoto yake juu ya futur ya maisha yabo. Bako na malengo yabo pia yenyewe biko nawaza kufanya kesho wala siku zinakuya. Nyie munabakuta mkashamba, munaenda kubamalizia maisha, munamalizia maisha na munapita mbio kumedia, munaanza sema ni bongo, ni bongo, ni bongo. Watu wakilalamika banasema ni bongo. Tuogope Mungu banduku, tuogope Mungu, tuogope Mungu. Objectif ya mavita haikuyake kuua population. Objectif ya vita ndani ya nchi, gisi tunayua vita zingine zinakuwa manchi zingine, inakuwaka ni kupambana na leta yenye iko. Kama nyie muko na bareproche kitu, munapima kubashanje ama mwelewane, a mwende mubapige mubatoshe, nyie mupite. Njo gisi tunayua.
Par le Rwanda et l'AFC M23. Aujourd'hui, à Genève, ville symbole des droits de l'homme, je vous invite à vous joindre à la voix du peuple congolais pour condamner sans équivoque ces crimes odieux commis contre des civils innocents. Mes chers collègues, malgré les pertes et la charge historique que nous ressentons, notre pays, à travers le leadership de son président, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait le choix courageux de la paix avec notre voisin, le Rwanda. Une paix juste, sans toutefois renoncer à sa souveraineté et encore moins à la justice et à la réparation. La conclusion des processus de Washington et de Doha suscite beaucoup d'espoir dans la perspective de restaurer la paix dans la région des Grands Lacs et de créer des conditions d'une prospérité partagée. Honoré Président et chers collègues, l'engagement de la République démocratique du Congo pour la paix dépasse le cadre du conflit entre le Rwanda et mon pays. Je voudrais réaffirmer notre volonté sincère de renforcer nos liens naturels de coopération et de cohabitation pacifique avec l'ensemble de nos voisins, y compris la Zambie, Madame la Présidente.
Mara ya kwanza Vital Kamerhe analaani mauaji yenye iko napita. Ndugu yangu, ukiwa tu mwanadamu wa kawaida, ukiona mauaji, ukiona gisi damu iko na mwangika ndani ya Kongo, lazima useme. Vraiment lazima useme. Maana yake hata kama hausemaki, ukiona tu gisi batu biko na kufa na unakuta benye biko na uwa batu biko na nie, lazima useme. Aba bauaji bo bamesimama na kusema kama bonjo benye biko na problème. Après kuua banakwambia ni bongo, ni bongo, hakuna mauaji yenye napita. Na ile njiko nafanya batu banatembea na laana mubichwa yabo. Bako na laana, damu ya batu ya bakongomani inanuka mumili yabo. Mungu atafanya kitu. Tunajua si hatuna nguvu, lakini Mungu atafanya kitu.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati